Bwana, mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Tami Opa, Tami Opao, kama kawa kama kawaida. Bwana, hii ni karata tatu ndani ya CMB Bright TV. Na leo bwana nimeamua kuwaletea karata zangu watu zangu wa Mbezi, au sio bwana? Maana wameniomba sana bwana, sogea na pande hizi, au sio? Na mimi kaona nisiwe na choyo bwana, karata zangu tatu leo nije kuchanga maeneo ya Mbezi. Na hapa unavyoona ni kituo cha mabasi cha Magufuli, Magufuli Bus Terminal, au sio bwana? Niko na wanangu nyuma ya kamera mwanangu director Panzi, lakini ni Tami Opa ambaye anaongea maneno haya hapa. Unyama ni mwingi. Mimi nina wana lakini wana wana mimi pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ya CMB Bright TV, au sio bwana? Tuwe tukachange karata na wana, au sio? Tujue nani katoa nini na nani kapata nini, au sio bwana? Let's go, what's up my nigga? Mimi naitwa Tami Opa, Tami Opa, the Palestina boy, na hii ni Mbezi, au sio bwana? Leo karata tatu kutoka CMB Bright TV tumefika mpaka pande hizi hapa, au sio bwana? Kama unavyoona hali ya hewa ni ya mvua mvua fulani hivi, kamvua kananyesha, Mungu amebless. Na leo karata zangu tatu nimezileta kwa wanangu wa Mbezi. Tunakwenda kuchanga karata kama ilivyo kawaida, kama kawa, au sio bwana? Vipengele vyangu ni vile vile tu mwanangu, au sio? Sisi tunawana lakini wana wana sisi, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaishi nao, au sio? Anyway, ngoja tuvuke. Ngoja tuvuke tuangalie wanangu wa bajaji wako on fire. Imekaa poa sana mwanangu, imekaa poa sana. Pande za Mbezi bwana, naona leo kidogo hali ya hewa imekuwa ya mvua mvua na nini, au sio bwana? Twende sasa tukachange karata na wanangu wa Mbezi, Mbezi mwisho. Unaweza kujiuliza ile begi mgongoni vipi, mbona silitui? Begi lina zawadi bwana. Begi lina mazawadi, lina mazawadi, lina mazawadi. Sasa zawadi bwana, ukisema uache sehemu maeneo kama haya Mbezi, wanangu wale wanaelewa nini ambayo itakuja kutokea. Karata zangu bwana, ngoja nianze kuchanga na wanangu hawa hapa, au sio bwana? Bwana waje kama kawa, unyama ni mwingi.
Tunakuaje?
Bwana, mimi hapa na karata zangu ambazo tunachanga.
Kwanza mimi niko live.
Okay. Kamera ile pale wanangu, kamera ile pale. Ya, tunaangalia kamera ehe. Hii inaitwa karata tatu na mimi naitwa Tami Opa, Tami Opao. Si mkijitambulisha unaitwa nani?
Jairo Jateli Sunday.
Nani?
Jairo Jateli Sunday.
Okay, jina limekaa unyama kama jezi yako ambayo inaonyesha. Mwanangu ni mnyama.
Unyama mwingi.
Au sio?
Si unajua zile.
Goli tano zile unazungumziaje?
Sijakusikia vizuri unasema?
Anyway, okay, mchongo ni kwamba karata hizi hapa unachanga. Hizi karata bwana, chini kuna ujumbe. Alafu ule ujumbe ndio utatuelekeza sisi tunafanya nini.
Na vipi?
Changa karata hizo hapo chache.
Bora kuchanga.
Alafu unafungua moja tu. Karata tatu ndani ya Mbezi jijini Dar es Salaam, au sio bwana? Tayari chagua karata moja tu mwanangu. Hii hapa karata ambayo amechagua inasema coupon, au sio bwana? Coupon hii bwana ni karatasi ambayo itakuwa na swali na kupa karatasi hapa ambayo itakuwa na unachagua pia karatasi moja tu.
Baridi.
Yes, kuna karatasi zangu hizi hapa, tutachagua moja ambayo ina swali, tutasoma afu tutatujibia mwanetu. Mwanetu hauna baya. Karatasi inasemaje?
Taja majina ya viongozi wa Tanzania. Majina matano.
Taja majina ya viongozi wa Tanzania, majina matano, au sio? Twende kazi ndugu yangu.
Yaani?
Swali lako linakutaka utaje majina matano ya viongozi.
Niulizie swali.
Swali linasema taja majina matano ya viongozi wa Tanzania. Hapa haijalishi kiongozi gani, lakini awe tu kiongozi wa Tanzania.
Yaani kiongozi wa Tanzania yote.
Yawe matano. Yaani fulani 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 mpaka wafike matano.
Kiongozi mmoja mmoja au kiongozi mmoja majina yote?
Mmoja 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 ufisha idadi ya watu tano.
Dr. John Pombe Magufuli,
Rest in peace. Okay.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sasa mbona unataja rest in peace? Wataje wa sasa hivi.
Basi bali.
Au tunawaheshimu lakini pia Mungu awalaze mahali pema.
Viongozi kuna Kassim Majaliwa, kuna watu kibao wanachanganya, si unajua zile.
Okay. Basi anza moja moja.
Na kama kuna Makonda, Mwigulu Nchemba, kuna Kassim Majaliwa, kuna wengi, watu wengi sana napagawa, si unajua afu najibu kwa formula.
Au sio? Okay, haina noma hapo yenyewe umetisha sana. Hebu angalia kamera afu kuna jicho.
Kuna jicho.
Ah, jicho moja.
Kuna unakuna.
Ah, jicho moja baya.
Kuna hivi.
Ah, hivi. Ah, bado.
Oya mwanetu ametisha sana bwana. Kuponi yake inasema taja majina matano lakini katutajia majina manne, sio mbaya. Ametukumbusha pia tuko live mwanangu.
Wao unataka kusema nini? Tuko live.
Hii ni CMB Bright TV au sio? Ngoja niendelee kuwapa fursa watu wengine.
Na nini? Mwambie tuko huku.
Haina noma mwanangu, hii ni Mbezi au sio?
Supu zima humu.
Unauza supu?
Eh.
Hii supu sasa kwa sasa hivi na hii hali ya mvua hamna changamoto yoyote?
Hamna changamoto, yani changamoto hapo ndio biashara inabamba sasa.
Au sio?
Eh.
Nashukuru sana.
Huyu anaogopa kama.
Au sio? Eh bwana, mmeonekana. Mmeonekana. Ngoja niwape fursa watu wengine sasa.
Ah, baridi.
Au sio?
Na nenda kwa
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma. Eh bwana, tunaendelea, tuendelee. Wanangu wana hamu sana leo tumewatembelea CMB Bright na wana mengi ya kuzungumza, lakini sasa tukisema tuwape fursa kila mtu azungumze, sidhani kama tutaenda mbele, tutawapa fursa watu wengine. Ngoja nifike maeneo haya hapa kwa mwanangu Shine. Shine kama unyama ni mwingi. Hapa hii Gwala mpaka mwisho huko. Shine ndio huyo huko. Hapa nitaonekana fresh au nipate kaa kidogo.
Hapo kibingwa.
Hapa nataka nikaa tukizungumza hiyo tunaonekana vizuri. Au sio? Ewa. Eh bwana, inakuwaje? Kama kawaida. Eh bwana, hii ni CMB Bright TV na mimi naitwa Tami Opa ndani ya kipindi changu kinaitwa Karata Tatu. Eh bwana, na karata zangu hapa ziko kama unavyoziona. Na unachanga unachagua karata moja, alafu karata itaturuhusu sisi tujue tunaanzia wapi kwenye mahojiano yetu. Unachanga unachagua karata moja tu. CMB Bright tuko live maeneo ya Mbezi, Mbezi Stand, si ndio? Panaitwa Mbezi Stand, Dar es Salaam. Tuko live. Unyama ni mwingi. Unyama. Imepoa sana. Mwanangu
Mimi hapa nimeiona hapa hii.
umeiona hii hapo?
Nimeona hii hapa.
Funua tuone na nini? Hii bwana inampa fursa ya kutoa salamu. Au sio bwana? Basi utoe salamu kwa wanao ambao aidha inaweza ikawezekana ikawa ni mwanao, ikawa ni bebi wako, ikawa ni nani ni nani. Toa salamu mwanangu.
Amini kwamba hapo hivi.
Unyama.
Kwa majina naitwa Dennis Hosiana Mwampiki, napatikana Mbezi Luis, Mbezi mwisho. Niko hapa kwenye kijiwe cha Shushaini. Nipo hapa nashona viatu. Kuna fundi mkubwa na fundi mdogo. Kwa mimi hapa hivi napenda kutoa salamu kwa ndugu zangu ambao tushapotezana, ambao tunafahamiana, ambao wapo, ambao siwaoni. Namsalimia mwanangu Balotelli, kapotea muda sana sijamuona, na miaka 3 kapotea. Alipotea Ubungo, Riverside, sijaimuona hadi leo hii. Namsalimia mwanangu mwingine, mwanangu nani? Mwanangu Balotelli nani? Mwanangu Fredi. Huyo mwanamuziki huyo anaimba Singeli, namsalimia mwanangu popote alipo. Mimi nipo hapa hivi Shoshaini, niko Mbezi mwisho hii.
Haina noma, haina noma.
Anatimba hapa ananikuta mwanake, niko kwa kutulia yani. Anatimbe yani.
Bwana, hizo ni salamu kwa wanaye, lakini Balotelli ameambiwa amepotea sana. Balotelli sijui kapotelea wapi au yuko Tanga. Au sio? Kitambo sana Balotelli kapotea. Basi Balotelli kokote ulipo ukisikia sauti hii bwana, wanao wamekumisi sana, uonekane kipande hiki hapa, au sio bwana? Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina. Amina, mimi naitwa Tami Opa, natokea CMB Bright TV. Na hapa nimekuja na karata zangu dada yangu. Unaweza ukazichanga hapo ukachagua karata moja ili tujue tunaanzia wapi. Karata moja tunachagua. Naona muda huu ndio muda mwafaka wa kupata maakuli. Okay, chagua moja tu muda. Okay, amechagua karata ambayo inahitaji kupata coupon. Sina mimi nimpe coupon kwanza tuone katika coupon kuna nini. Tuko live CMB Bright TV. Kuponi zangu ni nyingi. Unachagua mmoja tu afu tusome swali linasemaje. Kwa upendeleo. Hizo hapo. Chagua moja tu afu tusome tu. Alright, fungua tu. Alafu tuone swali linasemaje. Swali linasema
Hesabu miezi kwa Kiingereza.
hesabu miezi kwa Kiingereza. Januari kuendelea, si ndio? Mimi nimekuanzia. Tuende kazi.
January, February, March, April, June, July, Agosti, September, October,
Oktoba?
November, December.
Bwana ametisha sana, ametisha sana.
Unajua katika swali ambalo nilikuwa nahofia sana, yani unajua wengi sana kumbukumbu zinakuwa mambo mengi, kwa kumbukumbu zinakuwa hazipo. Na kwa sababu tu hii miezi sio issue ya kila siku ambayo mtu anaweza kuwa anaifikiria. Kwa nafasi tu ya upendeleo, toa salamu kwa mtu yoyote. Salamu.
Natoa salamu kwa bibi yangu kipenzi ambaye nampenda sana.
Au sio? Unamwambiaje bibi?
Nampenda sana.
Naye anakupenda pia naamini. Basi ina noma, umetisha sana. Sema chao.
Ciao.
Ina noma. Bwana, hii ni CMB Bright. Swali letu limejibiwa kama swali linavyohitaji. Okay. Moja ni hapa kwa dada yangu. Habari dada. Zuchu Phone and Accessories. Okay. Watanzania wanaiona sasa hivi online. Mimi naitwa Tami Opa, natokea CMB Bright. Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Grace. Grace sio mgeni kwako mimi. Nikuja kuchukua protector na hisi mida fulani ile. Okay, anyway, sijaja kwa ajili ya hilo. Na karata zangu hapa kama unavyoziona. Hizi karata bwana, huko chini kuna coupon. Kwa hiyo unaweza ukachanga alafu utakapofunua karata moja tutajua tunaanza na ipi. Tutaanza na nini? Haya. Let's go. Katika hizo hapo. Usiogope wala nini dadangu jamani, mbona Zuchu tena kwa Zuchu accessories hapa bwana, kama mnavyoona. Bwana, hii eneo ni Mbezi. Kwa hiyo ukifika Mbezi, ukisogelea maeneo haya huku ya chini kidogo, hili duka unalikuta hapa, dada yetu akiwa anaendelea na shughuli zake. Vifaa kama unavyoviona hapo. Anaendelea kuchanga karata. Amechagua karata ambayo inahitaji kumpa coupon, na mimi nisiwe mchoyo nikupe coupon ambayo itakuwa ina ujumbe ndani yake, tuusome afu tujue inasemaje. Chagua moja. Moja hiyo. Okay. Isome kwa sauti wa Tanzania waisikie.
Baada ya Friday inafuata nini?
Baada ya Friday inafuata nini? Kwanza Friday ni nini?
Friday ni siku ya Ijumaa.
Okay, baada ya Friday inafuata nini?
Weekend. Jumamosi.
Ambayo ni ipi tunahitaji?
Saturday.
Wow, ni Saturday. Alafu Saturday ndio inakuja Sunday. Okay, umetisha sana. Umetisha sana kinoma noma, umejibu swali kama ambavyo linahitaji. Hebu angalia kamera afu sema chao. Sema chao.
Ciao.
Ametisha bwana dada yetu. Basi poa, haina noma bwana. Na mashavu yako ulivyokuwa umependeza, asante sana. Bwana, hii ni karata tatu na tunaelekea maeneo haya haya kufanya maisha yaendelee. Inakuwaje?
Kama kawa shida nini?
Kama kawaida.
Ongea.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Naftal, naitwa Naftal Festo Tweve.
Angalia kamera kule, angalia kamera kule. Au sio?
Yasi mtoto mimi ndo Salango wa bezi hapa.
Unapatikana maeneo gani? Au sio?
Ya
Na sasa hivi unajishughulisha na nini hapa?
nagawa vikaratasi nimepewa na msaidia bla zangu.
Haina noma.
Mi kazi yangu
Haina noma. Angalia kamera kule kwanza.
ile inaniona
Bwana, hebu mwambie kitu chochote rais wetu Samia Suluhu.
Samia, sema mama yetu tunamwambiaje?
Yeah.
Atuangalie wafanyabiashara kila siku mundani tunakamatwa.
Au sio?
Atuangalizie ustaarabu, tupate sehemu za kufuata biashara.
Au sio? Okay.
Yes.
Mimi naamini mama yetu ni msikivu sana na atakaposikia basi atafanyia kazi.
Na kwetu wafanya kazi tunachoomba atuwekee, unaona kama hivi watu wanakaa barabarani sehemu hatarishi.
Okay.
Tunachotaka watupe sehemu ya kufanyia biashara.
Basi haina noma, imefika hiyo mwanangu. Mimi nimekuheshimu na ndio maana nikakupa fursa.
Imefika. I love you Samia, ila tunamuomba maisha.
Okay. You love?
I love you too Samia.
You love? Okay.
Afu namuomba atuwekee eneo tufanye biashara.
Haina noma, hiyo imepita ndugu yangu.
Yeah.
Asante sana, asante sana, asante sana. Bwana, sogea pande mwenetu ameamua kutoa ujumbe. Inakuwaje?
Sana mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Ile ile.
Wanakufahamu kwa jina gani hapa maeneo haya?
Mimi kwa jina la Malume.
Malume Mnyamwezi.
Yeah.
Ngoja nikae kwa hapa tupate pozi. Malume bwana, hapa mimi nina karata zangu hizi hapa. Unaweza ukachanga alafu ukachagua karata moja tujue tunaanzia wapi kwenye mahojiano yetu.
Ananibinjua.
Unachanga alafu unachagua moja tu. Hii ni karata tatu ndani ya CMB Bright TV Online. You know what it is, what we do man. Niko na mwanangu Malume anachanga karata.
Unyama mwingi.
Amechagua hii bana, inakuruhusu uchague tena nyingine kwa sababu haina coupon. Twende kazi. Chagua tena nyingine. Malume amechagua hii hapa, inamwambia atoe salamu. Basi haina noma, mimi sina baya. Utoe salamu kwa wanao, utoe salamu kwa mtu yoyote ambaye unahisi anahitaji kupata salamu kutoka kwako.
Kwanza nataka nimpe saluti nyingi sana mwanangu Kitea, mtoto wa Kimorogoro. Tupo naye hapa hapa na Mbezi.
Okay.
Ya, salamu ya pili nataka nitume kwa mwanangu Peter, naye tuko naye hapa hapa Mbezi. Salamu ya tatu natuma kwa mama mtu, mtoto wa Kidatoga.
Yeye yuko wapi?
Yeye naye yuko hapa hapa Dar, lakini yuko Kinondoni.
Au sio?
Ya.
Unamwambia nini mama watoto?
Mama mtu namuelewa sana, yani ajue hilo.
Au sio?
Ya.
Naona pambana kwa ajili yake.
Napambana kwa ajili ya familia yangu, ya, kwa sababu unajua mtoto wa kike muda wote saa yote anaweza akachochora kama karata zilivyochochora.
Familia nzima.
Ya, iko hivyo.
Uhakika mwanangu. Bwana, mama watoto salamu zikufikie, lakini pia kwa wadau ambao mpo hapa maeneo ya Mbezi, salamu ziwafikie kutoka kwa mwanangu hapa Malume. Na sisi hatuna la ziada bwana, tunashukuru sana kwa ushirikiano.
Saluti nyingi.
Basi na noma, hii inaitwa CMB Bright TV. Na mimi sina baya bwana, au sio bwana? Sina baya, hatuna baya. Aya. Bwana, huku ni Magufuli stand au wanaita Magufuli Terminal, na hizi ni ngazi ambazo zitanifikisha Magufuli, au sio bwana? Hii ndio njia ambayo wengi wanaingilia kutokea mikoani kuingia Dar es Salaam, lakini pia ndio njia wanaitumia watu kutokea Dar es Salaam kurudi mikoani, au sio bwana? Kwa hiyo hapa katika njia hii watu wa Mwanza watawakuta, watu wa Morogoro utawakuta, watu wa Mbeya utawakuta, Iringa, Singida. Na tukiwa tuko live, dada mambo mzima, unaitwa nani? Waogopa? Usiogope basi, uko live, au sio? Tanzania ni nchi huru tangu 61, unaogopa nini? Ha? Okay. Yes. Kama unavyoona mazingira, hali ya hewa ni safi kabisa, upepo fulani hivi maeneo haya juu Dar es Salaam. Mimi ningependa kupongeza tu uongozi wa serikali ya awamu ya 5 kwa jitihada ambazo wamezifanya. Hili daraja limekuja kuleta fursa nyingi sana kama unavyoona. Ukiachana tu ni daraja la kupita, watu wanapita kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia unaweza kuona fursa ambazo zipo katika daraja hili. Watu wanauza, wanafanya biashara zao, au sio bana? Mimi ngoja kwanza nianzie hapa na wanangu hao hapa tupige story. Eh bwana, inakuwaje?
Shwari, sema mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama
Mimi naitwa Tami Opa kutoka CMB Bright, unaitwa nani?
mimi naitwa Emmanuel.
Manuel. Karata hii aliyoichagua bwana ni kutoa salamu. Sasa na mimi nakupa fursa ya kutoa salamu kwa mtu yeyote ambaye unahisi anastahili kupokea salamu zako, awe baba, awe mama, awe nani, awe nani, karibu.
Napenda kumsalimia mkubwa wangu anaitwa Edwin Chobosi akiwa hapa hapa Dar es Salaam Maramba Mawili.
Malamba mawili.
Ndio.
Okay, mwingine?
Ndio, napenda kumsalimia mjomba wangu anaitwa Kirigini Muge akiwa Dar es Salaam hapa hapa Maramba Mawili.
Okay.
Asante.
Lakini pia nitaka nikuulize swali moja.
Na
Hivi kwa mfano maisha yako ambayo unayapitia yangekuwa ni movie, ni picha, ungeapa jina gani?
maisha yangu nayopitia ingelikuwa ni movie. Kwa kweli bwana, mimi sipendelei sana kufuatilia masuala ya movie hasa kiasi kwamba uweze kufananisha na maisha yangu kidogo, inakuwa ni ngumu.
Maisha na movie. Haina noma, haina noma.
Asante sana, shukrani.
Haina noma bro. Kazi njema. Poa poa. Eh bwana, hii ni CMB Bright TV na tunaendelea kuchanga karata, au sio bwana? Kama hivyo. Bwana Masai vipi? Kama kawaida tuko live Masai.
Bwana.
Unaitwa nani bwana?
Haya anaitwa
Chukua hela kwanza, chukua hela. Chukua hela kwanza Masai. Masai yuko live eh? Masai umesema unaitwa nani?
jina lao kabisa.
Jina lako kabisa. Hata kama una jina ile ya watu wanakujua sana. Ni jina gani?
Anaitwa Amani Liza.
Amani Liza. Amani Liza. Bwana, hii mikanda ni shilingi ngapi?
Kuna mikanda 5,000 kwa 8,000 ya ngozi.
Na hizi wallet?
Na wallet 8,000 kwa 5,500.
Na hiki ni kijiwe chako cha kila siku.
Hii ni kijiwe changu cha kila siku.
Okay.
Ila ya muda muda kwa sababu nafukuzwa fukuzwa.
Basi kwa Kuna changamoto eh?
Nilikuwa na changamoto hapa lakini ndio hapa ndio ni sehemu ya kufanyia kazi.
Basi haina noma bwana, mimi nimeona nije kuangalia bidhaa zako. Naamini wanaotazama sasa hivi washaona Laiza yuko maeneo haya hapa, wanaopita kutoka mikoani, wanaotoka Dar es Salaam pia kuelekea mikoani wataelewa kwamba hapa bwana ukifika darajani pale kuna Laiza bwana, au sio?
Kuna Liza.
Basi haina noma ndugu yangu.
Anauza pete, ringi zile za mikononi kabisa.
Na nataka niulize kitu kimoja, kati ya hivi vidani hivi vya Simba na Yanga, ni vipi ambavyo vinauzika sana?
Vinavyouzika sana ni Simba kwa sababu Yanga ni wa maskini wote.
Haina noma. Poa poa. Amesema vidani vya Simba na Yanga vinavyouzika sana ni vidani vya Simba kwa sababu Yanga ni maskini sana. Sijajua, sina uhakika. Huenda labda ni kwa sababu ya ushabiki na nini, au sio bwana? Na hii ni Mbezi. Bwana, ngoja nikae maeneo haya hapa. Au sio? Karata tatu. Bwana, inakuaje?
Kama kama ile.
Shwari. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Milovan.
Nani?
Milovan.
Milovani.
Yep.
Bwana Milovani, mimi naitwa Tami Hopa.
Yo.
Natokea CMB Bright TV. Hapa nina karata zangu hizi hapa, unaweza ukachanga ukachagua karata moja tu afu tujue tunaanzia wapi.
Au vipi? Kwa maana gani yani?
Hizi karata yani zinaruhusu mimi kwamba utakapofunua karata itaniambia mimi nianze na kitu gani, kama ni swali, kama ni salamu, kama ni nini. Hizi.
Au vipi? Kubalika.
Amefunua salamu, basi toa salamu kwa wanao, kwa mtu yoyote, kwa adui yako, hata kama kuna mtu anakufuatafuata wewe mpe salamu tu mwanangu.
Au vipi? Bwana, natoa salamu sana kwa ndugu zangu waliokuwa mkoani,
Mkoa gani?
mkoa wa Morogoro. Nawatakia kazi njema sana huko wanapofanya sasa hivi.
Moja tu, hicho hicho kimoja. Iko ni kimoja. Twende kazi bana. Kadi inasemaje?
Pigia chafya mara tatu.
Piga chafya mara tatu. Unaweza kupiga chafya mara tatu?
Sasa chafya si automatically inabidi ni
Aya, na ndio maana nakwambia upige sasa zile mkupuo.
chia chia chia.
Bwana, hizo ni chafya mara hizi mara tatu. Mwanetu ametisha sana. Bwana, ulisema unafahamu kwa jina gani?
Mimi Abduli.
Basi mimi nashukuru sana Abduli. Kuponi yetu umejibu kama inavyotakiwa, au sio bwana? Nashukuru umetusupport wadogo zako, au sio? Mimi nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Hivi kwa mfano umepata milioni 300 sasa hivi utaifanyia nini?
Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa.
Milioni 300. Baba, milioni 300 nikipata mimi, kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, milioni 300 nikipata pap.
Pap, milioni 300 hii hapa mwanangu, cha kwanza kabisa bwana.
Cha kwanza mimi. Cha kwanza mimi nikipata milioni 300. Mwanangu, kitu cha kwanza najenga nyumba.
Aha. Unajenga nyumba.
Au kitu cha pili nanunua gari.
Unanunua gari, cha tatu?
Cha tatu natafuta mwanamke mzuri ambaye na sio mwanamke mzuri vile vile. Yaani mwanamke mzuri ambaye sio kumnunua.
Yeah.
Hapana.
Unamaanisha kuoa.
Kuoa.
Mimi nakuelewa sana. Sijui Watanzania kama wanakuelewa kama nakuelewa mimi.
Yaani mwanamke mzuri sio kwamba eti nichukua haraka eti mwanamke mzuri, hapana. Na ambaye mwenye tabia najua kabisa moja mbili tatu, mwanamke ambaye ndio hivyo.
Unaoa mwanamke ambaye kuna wadada wa chuo, unahisi wanaweza wakaendana na wewe na milioni 300 yako?
Hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke wa chuo yeye mimi kwangu hawezi, kwa sababu ana elimu zaidi yangu mimi
Okay. Kwa hiyo elimu yake inaweza kukupelekesha wewe sana.
sana, kwa sababu amesoma, mimi nimeishia darasa la 7. Sasa mwanamke yeye wa chuo atanifanyaje?
Yaani milioni 300 zako hazigusi hata kwa mwanachuo mmoja.
Kwa sababu yule sina elimu zaidi yangu mimi. Sasa mimi kwangu inakuwa shida.
Basi hilo limeisha. Ni kwamba tuna conclude hivi, mdada wa chuo huwezi kupata milioni 300 yetu. Mwambie pale akusikie.
Yaani mimi kwa mfano mimi mwanamke wa chuo siwezi kumpa mtoto wangu mimi nikampa mimi, na lazima nitafute mwanamke wa darasa ambaye amesha darasa la 7.
Mwambie mbele. Sawa sawa. Bwana, hii ni karata tatu na mimi ni Tami Hopa, au sio? Mwanetu umemsikia kitu ambacho kipo katika akili yake, na amesema atajenga nyumba milioni 300 yake, atatafuta gari, lakini pia ataoa mwanamke ambaye sio mwanachuo, kwa sababu mwanachuo bwana elimu yake atampeleka peleka. Na mimi nawajua bwana, wanachuo bwana wanapiga sana vizinga bwana.
Sawa ndio, lakini kwa sababu gani mwanamke atakutawala? Kwa sababu gani? Elimu yake yeye iko juu zaidi yangu mimi.
Kwa hapo kikubwa ni elimu.
Elimu atanipelekesha kwa sababu sasa amenzidi mimi maarifa.
Sawa sawa.
Basi hao tuwatenge tusiwaoe kwa sababu tunapowaona tunaanza kuwapa vichwa, watatuzidi maarifa bwana. Au unaonaje tusiwaoe?
Kwao sio tatizo, inategemeana sasa na mwanachuo yule, inategemea na akili yake.
Okay.
Unaweza kuwa mwanachuo ambaye anajua furniture, yani anajua akili
Anajua furniture vizuri ya baadaye.
ya baadaye.
Sawa sawa.
Kuna wengine wanakuja kujaribu, kuna wengine wanakuja kujaribu, kuna wengine kuangalia wewe vipi, lakini mwingine anakurupuka tu, mjinga wewe vipi, ndio sema soma.
Hawajui furniture. Kuangalia kwamba huyu vipi. Sawa sawa. Basi haina noma. Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Angalieni furniture wanangu. Sio mnatoa mnakuja tu kwenye maisha ya watu afu mzingatie furniture. Zingatieni furniture. Mimi ni Tami Opa, hii ni CMB Bright au sio? Shout out mwanangu, umetisha sana. Yes. I hope umeenjoy, umeweza kuona karata zangu tatu nilivyozichanga na wanangu wa maeneo ya Mbezi, au sio bwana? Vibe ni lile lile, au sio? Tunajaribu kugusa jamii kwa namna moja au nyingine, lakini pia kutoa challenge kwa jamii hiyo hiyo pia. Watanzania wana mambo mengi sana. Watanzania wana maarifa mengi sana ambayo wanayo, lakini fursa hii sasa ya kuleta maarifa katika jamii inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo CMB Bright na mimi ni Tami Opa. Kipindi cha karata tatu tumefika maeneo haya na tunamaliza kama ifuatavyo. Nyuma ya kamera ni mwanangu director wangu Mbabe, au sio? Mr. Panzi, director Panzi. To follow Instagram, to follow TikTok, lakini pia kwenye Twitter, au sio? Subscribe pale CMB Bright TV, au sio bwana, kwenye YouTube. Lakini kama una kifaa chochote ambacho kina support internet, unaweza ukaingia katika Chrome uka search CMB Bright TV, ukapata pale linki ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube na utangaze vipindi vyetu vya kila siku ambavyo vinaendelea. Usichoke kutufuatilia. Hii ni CMB Bright na hapa ni Mbezi, au sio?